Asante sana Upendo, umeuliza maswali mawili. Nitaanza swali lako la mwisho, alafu nitakuja la kwanza. Na baadaye umeuliza swali kwa Mheshimiwa Heche, atakuja maswali ya Mheshimiwa Heche atakuja kuyajibu mwenyewe. Lakini of course swala kwamba kuna kesi ambayo imefunguliwa Mahakama Kuu, ni kweli. Tumefungua kesi Mahakama Kuu, kesi ya kikatiba ya kuhusu namna ambavyo mwenyekiti wetu alitolewa kituo cha polisi Oysterbay na kupelekwa mahakamani Kisutu kinyume cha sheria. Nimesema toka mwanzo kwamba jeshi la polisi na nia ovu. Hauwezi ukampeleka mshtakiwa mahakamani kinyume cha utaratibu, halafu kategemea huyo mshtakiwa atatendewa haki. Kama unampeleka kwa kukiuka sheria, maana yake una nia ovu. Kwa tumefungua kesi Mahakama Kuu kutaka watueleze ni kwa nini walifanya hivyo, na hiyo kesi itatajwa tarehe 9. Kwa hiyo nawaomba na kwa kupitia nyie wanachadema wote na Watanzania wote wapenda haki, siku ya tarehe 9 twende Mahakama Kuu, na watu wasitishwe na uvunjivu wa sheria unaofanywa na jeshi la polisi. Polisi kuzuia watu wasifike mahakamani ni kuvunja sheria. Kwa polisi hawezi kulinda sheria kwa kuvunja sheria, hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wakialikwa mahakamani wanaalikwa mahali ambapo wanastahili na sheria kuwepo. Kwa hiyo itaanza tarehe 9. Karibuni waandishi wa habari, karibuni wananchi, nani Mahakama Kuu hiyo tarehe. Lakini pia kesi ya Kisutu inarudi tarehe 13. Kwa kadhalika tunawaalika wananchi wote wa Tanzania wanayetaka kuja kusikiliza nani kesi hiyo waje Kisutu tarehe 13 ili waweze kupata haki yao ya kujua mashitaka ambayo polisi wanamshtaki mwenyekiti wetu, na waweze kujua utetezi ni nini. Namna pekee ya kujua kesi ni kwenda mahakamani. Na Sirro na jeshi lake hawana mamlaka kwa mujibu wa sheria za Tanzania za kuzuia Watanzania wasiende kusikiliza kesi yoyote ile. Hawana hayo mamlaka. Wanachofanya ni ubabe, kwa sababu wamedhaminiwa kubeba bunduki kwa niaba yetu. Kwa wanachofanya ni ubabe. Kwa hiyo hiyo nani? Swali lako la kwanza unasema nani, kuna mambo mengi tumesema, malalamiko kuhusu jeshi la polisi. Sasa ni hatua zipi chama kinazichukua? Hatua mojawapo ni kama hiyo ambayo tumefungua kesi ya kikatiba, sio? Hatua mojawapo ni kama hiyo ambayo nimesema Kigoma, yule OCD ashtakiwe kwa sababu ameenda kuvunja kijiwe cha Chadema, ameharibu mali ya Chadema kinyume na sheria, sio? Wewe ukikutwa umevunja nyumba ya mtu unashtakiwa na unakamatwa na jeshi la polisi, sio? Hasa polisi wanakuwaje na haki ya kuvunja vijiwe vya nani vya chama halafu wakaachwa wanatembea huru? Lazima washtakiwe. Kwa hiyo ni hatua mojawapo. Wamevunja ofisi ya kanda ya kati, tumesema tunashtaki. Na hatua nyingine ni hii, tunawaambia na tunawaambia Watanzania kwamba kwa pamoja tukatae kuwa na jeshi la polisi ambalo badala ya kulinda sheria linavunja sheria. Tukatae, kwa sababu jeshi hili linavishwa, linakula, linalipwa kwa kodi yetu, na lengo lake ni kulinda raia na mali zao. Hasa jeshi la polisi likibadilika likawa linavunja sheria, ni jeshi la kukataliwa. Tumesema wamezuia mawakili kuwaona viongozi wetu waliokamatwa. Tumesema wamezuia ndugu zao kuwaona. Tumesema wanapelekewa chakula halafu hawaoni waliowaletea, na polisi wanapelekea hicho chakula ndani. Tumesema afya zao, mwenyekiti alishakula chakula cha namna hiyo, afya zao wale walioko Mburahati, walioko Central, walioko Buguruni, walioko